Wow, shalom shalom Tanzania. Mungu awabariki sana wana wa Mungu. Ninabarikiwa sana kwa ajili yenu, ikiwa ni tarehe 16, siku ya 16 ya mwezi wa 12, na tukiwa mwishoni kabisa kwa ajili ya kumaliza mwaka. Ninamshukuru Mungu aliyenipa neema leo. Niko mbele yako na nina mambo kadhaa ambayo nataka niyaongee hapa kwa faida ya wale ambao wanatamani kumaliza mwaka kwa baraka na kwa neema kubwa. Jambo la kwanza ambalo nataka nizungumze ni kwamba unamalizaje mwaka? Unamalizaje mwaka? Hiyo ndio discussion ambayo unatakiwa kuwa nayo. Unamalizaje mwaka? Mungu aliyekulinda tokea Januari na sasa uko Disemba, ndiyo Mungu yule yule atakaye kufanya siku zilizobaki ukavuka salama. Watu wengi wanashindwa kujua maana halisi ya kuvuka mwaka. Unapovuka mwaka ni kama mpaka, unahitaji passport, unahitaji visa ili uende nchi nyingine. Lakini wewe yako mambo matatu unayoyahitaji. Cha kwanza, unahitaji ulinzi wa nguvu za Mungu. Cha pili, unahitaji neema. Cha tatu, unahitaji kibali ili uweze kuvuka mwaka. Haya mambo matatu yanaweza kukusaidia sana ukapata neema kubwa ya kwenda kuumiliki na kuutawala mwaka 2025. Sasa hapo kwenye kuyataka hayo mambo matatu, kuna jambo kubwa linayoyafanya hayo mambo matatu yavuke na wewe mwaka. Yaani ulinzi uwe na wewe, neema ya Mungu, kibali. Jambo kubwa linaloweza kukufanya uvuke mwaka salama, uvuke mwaka ukiwa na nguvu na neema ya kutosha, ni moyo wa shukrani. Na moyo wa shukrani si katika kushukuru tu, Baba asante na kushukuru Mungu wangu kwa yale umefanya. Hii inaambatana na sadaka ya kumshukuru Mungu amekulinda mwaka mzima. Sasa unashangaa mtu mwaka mzima anaweka sadaka ya shukrani 2000. Mungu aliyekulinda Januari, aliyekulinda Februari, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December, siku 365 na robo, amekulinda, amekupigania na mengi. Mwingine mpaka leo unasema ni Ebeneza, bila yeye ungekufa kwenye ile ajali. Tunaenda mwisho wa mwaka, popote utakapovukia mwaka, ni agizo la kinabii. Hakikisha una sadaka nzuri ya kuvuka mwaka kama sadaka ya shukrani. Na hapa ninaamini wako wanangu wa kiroho wanaonisikiliza kutoka mataifa mbalimbali, ambao mimi nimekuwa baba yao wa kiroho. Nimewaita kwenye mkesha mkubwa wa mashujaa, usiku wa kuinua mashujaa, usiku wa kuinua mashujaa. Mwaka 2025 ni namba ngumu kinabii, ni namba ngumu kwenye calculation ya kinabii, lakini inahitaji kupata watu waliojawa neema na nguvu za Mungu, watu ambao hawataogopa jambo lolote, watu ambao hawatahofu kitu chochote, wakiamini kwamba mwaka wanaouendea ni mwaka uliobeba ushindi wao. Kwa hiyo lishike hilo kwamba ni mwaka tunaoenda, kabla hujavuka ile tarehe 31 unapoingia kwenye madhabahu ambayo utaingia kwa ajili ya kuvuka mwaka, hakikisha una sadaka ya shukrani. Hiyo itakufanya Ukutane na muujiza. Hiyo itakufanya mbingu ziubariki mwaka unaokwenda. Kipekee kama prophet. Kwa wale wanaonijua ninaitwa Prophet Daniel Mwanisenga. Napatikana Morogoro Mtumbatu, kabla hujafika Gairo. Hapo ndipo ambapo nipo na ndipo mahali ambapo nitaongoza kongamano kubwa sana la kuvuka mwaka. Kambi letu litaanza tarehe 30 na tarehe 31 na tarehe 1 tutakuwa tunafunga huu mkesha na kuingia mchana kukamilisha ibada ya mwaka mpya. So ninakuomba share video hii, liko neno nimeshare na watu linaloweza kuwasaidia. Ni kweli una mipango mingi sana juu ya mwaka unaoenda, lakini mbona mwaka huu ulikuwa nayo mingi na haijafanikiwa iliyo mingi? Mwingine amefanikisha tu kwa kiasi, lakini yale aliyomuomba Mungu hajatokea, na anafika mahali mtu anasema Mungu pengine ameniacha au Mungu hayuko tayari kunijibu. Lakini kumbe kuna mambo ambayo unapovuka mwaka ni lazima uvuke nayo. Nimesema la kwanza, lazima upate ulinzi wa Mungu juu ya mwaka unaoenda. Cha pili, lazima uwe na neema ya Mungu juu yako. Cha tatu, lazima uwe na kibali. Ulinzi utalinda neema, neema itavuta kibali. Lakini kinacholeta haya mambo matatu kwako ni lazima uwe na moyo wa shukrani. Kwa kusema hayo, nikutakie baraka njema za kuvuka mwaka. Mungu ninayemtumikia akubariki wewe na uzao wa tumbo lako. Touch the screen kwa mkono huu uliobarikiwa na neema ya Mungu. Chukua upako na ulinzi kwenye biashara, ukavuke mwaka salama ukiwa mshindi, ukavuke mwaka salama ukiwa umebarikiwa. Na kutabilia mwaka unaokwenda, siku zilizobaki zimeandika baraka. Ukamalize mwezi huu na afya njema, ukamalize mwezi huu kwa baraka, in Jesus name. Thank you Lord. Mungu akubariki. Share video hii, liko neno la kinabii hapo. God bless you.
Mimi naiona siku kama mpya tena.